Hongera sana, karibu kwenye nyumba ya Bwana, siku yetu ya tatu, na tunaendelea kuzikusanya akili. Akili zilizokuwa zimetawanyika zinakusanywa kupitia maombi haya. Akili zilizokuwa zimeganda zinayeyuka sasa zichangamke, maana Mungu anataka akupe vitu kupitia akili yako. Akili zilizokuwa zimepinda Mungu anazinyoosha sasa hivi ili kusudi utende mambo yaliyonyooka. Akili dhaifu inatiwa nguvu pia ili kusudi iweze kubeba mambo makubwa, kwa sababu unaweza unataka kwambia, yani akili yangu haiwezi kabisa kuyabeba haya, lakini sasa utapewa akili ambayo ni imara, akili ambayo inaweza tu ikalibeba jambo hata kama ni zito la familia limetokea poa, wanasema muite fulani, yeye ndo analiweza jambo hili. Sio kila kitu kila mtu anakiweza, no. Kuna mambo ambayo yanahitaji akili kubwa kubwa. Uliwahi kusikia mtu anakuambia akili kubwa, eh? Sasa akili kubwa utakuwa nayo wewe. Yaani wakitaka kusovu jambo zito inabidi uwepo. Wanasema msubiri fulani aje. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo ana akili kubwa kuliko sisi wote kwenye familia. Kwenye ukoo mkae kwenye kikao, kama hujaja akijaanza. Ukifika kwanza ndo wanakwambia fungua kwa maombi. Unafungua kwa maombi, alafu baadaye anasema tulikuwa tumeanza kujadili lakini kwa sababu haupo tukaona tusiendelee. Ambia okay, Mungu amenipa akili kweli. Watu wote tunaosoma kwenye Biblia kwamba walitenda mambo makubwa, kimsingi walitenda kuliko wengine kwa sababu walikuwa na akili kuliko wengine. Kuanzia Mungu mwenyewe. Kwa sababu kama wewe tungesema uteuliwe kuwa Mungu leo, unaona mawazo ambayo yamekuwa mazito kwako. Unawaza yani kuhandle hii dunia yani na mataifa yake na marais wake waliosoma na ambao hawajasoma na wafalme wake wabishi na wakorofi na wewe waza kulikuwepo na mtu anaitwa Osama. Yaani yuko chini ya utawala wa Mungu, ambapo wanadamu wote wamemchanganya kichwa, yani kila mtu kamchanganya, tutamtoa wapi huyu mtu tumuue? Wanamtafuta wamuue, ila Bwana anajua alipo, kwa sababu anafanyaje? Ana supply pumzi kwenda kwake, ana supply hewa kwenda kwa Osama, kwenda kwa Saddam Hussein, anampelekea oxygen, pumua na wewe uishi, ila wanadamu wanakutafuta. Ndio maana akili zake hazichunguziki, na ndio maana akili zake hazina mipaka. Mungu huyo. Eti wewe ambao unawaza wangekufa leo, bado anawapa hewa. Yaani unawaza kabisa yani kwamba yani huyu mtu mpaka nilimpa taraka. I say, Bwana nisaidie umuue kesho. Bwana, ukikutana naye kwenye supermarket anapumua vizuri, yuko vizuri kabisa. Mnaenda kuangalia watoto wenu. Bwana, unaitwa visiting day, mnakutana pale. Yuko na mtoto wa kwanza na wewe una wa pili. Unamwona hafi. Yule ambaye hachunguziki bado anampa pumzi. Ina maana tungekuteua wewe uwe ndo Mungu. Magari kwanza yangegongana barabarani. Kwa sababu nini? Wewe unaangalia bajaji tu. Bajaji tu. Wa magari wanauana. Wewe angalia tu baisikeli tu, wasema unajua ndo wadhaifu. Kwani waangalia kabisa baisikeli pamoja na watembea kwa miguu. Huku wengine vyombo vya moto meli zinazama, lakini ashukuriwe Mungu ambaye ana akili zisizo na mipaka. Anahendo vitu huku, anahendo vitu huku. Anashikilia hivyo mpaka kwenye ratiba zake kakuweka na wewe kwamba upewe akili leo. Amina. Yaani watu wote ambao utawaona kwenye Biblia ni viongozi wanaongoza watu wengine, Mungu aliwapa akili kuliko wengine. Ngoja nikwambie jambo. Ukiweka chini ya mtu kukuongoza, alafu ukajikuta una akili kuliko yeye, hama hapo. Kwa nini? Utamsumbua. Narudia tena. Mfungo wetu una siku ngapi? Ni siku 5, eh? Wenye akili kuliko mimi wamefunga siku 2. Wenye akili kuliko mimi sio masaa 12, yeye kapiga kavu. Umeambiwa na nani? Nani kakwambia? Ina maana nini? Umekuwa na akili kuliko anayekuongoza. Ukifikia hapo, hama, tafuta mtu mwingine ambaye ana akili zaidi.
Naeleweka eh? Yaani kuna mtu anasema hivi ana akili yeye kuliko baba, mpaka anachamua anasema unajua kuwa mbunge sio ukiroho. Hama hilo kanisa. Kwa sababu gani? Umekuwa na reason kubwa kuliko anayekuongoza. Utatusumbua. Bora uende kanisa ambalo yule anayekuongoza ana akili kuliko wewe. Ila ni zipi utazikuta zimeharibika hizo. Yaani mwenye akili za vile sema, hey, mbona hii sio ya kiroho sana? Mbona hii mkichambua kwenye maandiko haipo? Ah, okay. Sasa unafanya nini hapo? Na hilo ndio neno la Bwana. Kwa hiyo utawakuta wana akili kwa sababu wamezitoa kwa Bwana. Watu wote wanamwendea Musa ili Musa ayatoe aliyoyatoa kwa Bwana mlimani, awape hawa wananchi. Kaya download wapi? Mlimani. Jamaa wakasema no, kwani anakoendaga hatuwezi kwenda? Ana akili gani yeye mpaka atuongoze sisi? Ana akili gani? Mbona ni kafupi alafu kameoa mwanamke mweusi? Tukisoma kwenye Biblia hamna sehemu ambapo kameruhusiwa. Ila kakija tu anasema, ehe, sikilizeni neno la Bwana. Bwana amesema hivi, kesho mikate itaanguka. Kameambiwa na nani? Wacha leo tukakomeshe. Musa, hata tuongee na yule unayeongeaga naye. Kwa nini? Kwa sababu tunahisi ni kama unatungaga mwenyewe. Tupeleke. Unasikia mtu anakuambia niambie ukweli, nipeleke kwa aliyekwambia. Mungu leo akatuambia mtapewa akili, tupeleke kwa aliyekwambia. Wananchi wakademand source ya akili. Musa maskini ya Bwana hana namna. Sema twende. Usiku anaongea na Mungu, anamwambia Mungu, wamesema wanataka waje huko. Asema kwa nini ukuambia kwamba hawezi kuja huko? Ambia no, they are demanding. Yaani wanataka waonane na huyu anayekupaga akili. Na mimi sina namna, nikijaribu kuwaelezea hawataki kuelewa. Wamekuwa na akili kuliko mimi. Wamekuwa na ufahamu kuliko mimi, wanajua sana. Unawakuta ni mjuaji, ila Zaburi sura ya 23 haijakaa kichwani. Yaani mpaka leo kimweka hapo, kamweka mtoto wa Showers au children, anamtoa. Kwa nini? Mistari 6 imegoma. Lakini kajuaji kweli, yani kajuaji, hii sio ya kiroho, hii haitakiwi, hii haitakiwi. Wewe Mungu akupe akili kwa jina la Yesu. Sasa kabla ya kuwaendea watu, tuangalie mfano wa Yesu. Yesu ambaye ana akili kuliko kila mtu. Hata ukigoogle kwenye Biblia tu, amini kwenye Google ukaandika tu kwamba nani alikuwa na akili kuliko mtu yeyote duniani, atakwambia ni Yesu. Kwa nini sijui hatajwi nani? Mimi ninge Google nikakuta kwamba hajatajwa ambaye namfuata. Naama. Sababu Biblia haijamtaja jamaa kama alikuwa na akili kuliko wote. Haijamtaja. Ile imemtaja Yesu kwamba ndo alikuwa ni wisest man ever lived. Anaitwa Jesus. Pigie makofi. Alafu unakuta mtu kang'ang'ania tu Shinto. Shinto yani kwamba yeye ni Mungu. Okay, Shinto yuko pale kapiga magoti mbele ya sanamu. We, hata Google yenyewe imejichambua. Imesema Yesu ndo alikuwa na hekima na akili kuliko mtu yeyote aliwahi kuishi. Tumsome, alitoa mfano. Kitabu cha Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza. Upo eh? Nimeuliza upo? Au unawaza kabisa yani kwamba tukitoka hapa yani mchemsho wa dagaa yani utanikoma. Sababu unajua ukiwa umefunga unatamani chochote tu ambacho kinaweza kapita kinywani kikaliwa, chochote tu. Tuko hapa anasema yani aisee ningepata vitumbua vya kuchoma, hata sijui vinafananaje. Mchemsho wa vitumbua unafananaje? Viazi sijui na nini. Mpaka vingine ukivichanganya ni sumu. Ila anavitamani kwa sasa hivi. Rudi kanisani kwanza, tukimaliza somo hili utaenda kula kabisa mchemsho wa vitumbua. Amen. Mathayo sura ya ngapi? Mstari wa kwanza. Umefika eh? Hebu tusome kwa jina la Yesu. 2-3. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 Waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara, maana yake akili au hekima. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao. Yaani yeye katoka nyumbani kavaa vizuri, afu kakurupua litaa lake, huyo kaondoka. Kimuuliza utawashia nini? Hayakuhusu, ili mradi nimependeza. 4. Bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Kipi kinawatofautisha? Wote taa wanazo na wote ni wanawali, sawa? Na wote walipendeza. Kinachowatofautisha ni kile kilichoongezwa nini? Mafuta. Na mafuta yale ndio yanamfanya mmoja awe mpumbavu na mwingine awe na busara au akili. Nini? Mafuta. Ukimwona mwenzako tu ana taa alafu ana kichupa kingine na ana mkoba, mwambie, mambo mengi vipi? Umehama? Mbona umebeba vitu vingi namna hiyo? Shosti, kuwa updated. Ushamba ushamba huu mpaka lini? Na kichupa hicho kule tunakoenda juisi zipo. Sasa umetoka na juisi nyumbani. Ambia hamna, sio juisi. Ni nini sasa? Mafuta. Mafuta. Watu kwa kubeba mizigo, umebeba na mafuta. Yaani una taa, una na mafuta pia. Nikwambie jambo, zile taa zote zilikuwa zinawaka. Zilikuwa zinawaka. Zingekuwa haziwaki, mpumbavu yule pia asingeibeba taa. Aliibeba kwa sababu ina nini? Ina mafuta. Alivyoitikisa ina mafuta. Kwa hiyo akaibeba. Ila mwenye busara akawaza, what if tunayemsubiri akichelewa? Na hizi taa inabidi zituangazie usiku, tusikae gizani. Kwa hiyo tutawasha muda wote. Kwa hiyo alipofika pale umejipanga na kila mmoja na taa yake, aiweka hapo kwenye kihenge hapo, na huyu kakaa hapa, basi tuwashe wote, wote wakawasha. We mnawasha, mnawasha, washa, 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 washa. Bwana harusi kachelewa. Umeambiwa kwenye group lenu la WhatsApp sasa kwamba baada ya lisali moja ataingia. Na harusi za siku ile ni usiku sana. Anaingia hapo, kachelewa, kaingia saa 8 usiku. Maduka yote kwa ndevu ashafunga. Alafu nasikia tangazo tu, breaking news, wanawali mjiandae, bwana harusi ataingia baada ya lisali au nusu saa au robo saa ataingia. Amemaliza kutoa tangazo tu, taa yake anaona kama sielewi, mbona inafifia. Ongeza utambi bwana. Kumbe ni utambi unaoungua. Kutikisa hamna kitu. Wale wenye busara wakachukua vichupa vyao sasa kwa mbwembwe wanamimina, kwa sababu na za kwao zinafifia kama za wenzao, ila wenyewe wanamimina taratibu. Hey, jamani, akili kubeba mafuta bwana. Anamimina, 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 yameishia mle. Afu kafunika, atupa kichupa. Jamani, tunaomba mafuta kidogo. Yapi sasa? Ulinicheka wakati nayabeba kwa sababu ulikuwa mpumbavu, haukuwaza. Kumbe akili kimsingi ni kuongezeka na kuongeza kutokea pengine wengine wanakowaza. Yaani wenzako wanawaza mpaka hapa, mwenye akili kutoka mbinguni anapiga hatua moja mbele yao. Uwe wewe kwa jina la Yesu. Mnaweza mkajipanga wote, wote mna vibanda vya M-Pesa, ila wewe ukiwa na akili kuliko wao, kuna kitu ambacho utakiongeza kitakufanya uwe na hatua moja mbele yao wote. Utakuwa unashangaa mbona wote wanakuja kwangu? Ni kwa sababu ile akili kutoka kwa Mungu itakufanya uwe sharp na utokeze mbele yao. Hata wote tukiwa na magenge laini moja, wote tuko laini moja magenge, mwenye akili utaliona genge lake liko tofauti. Uwe wewe kwa jina la Yesu. Wanawali ni 10, lakini watano wameoverlap.
Wana akili kiasi kwamba bwana harusi alipokuja akawakuta wangapi? Aliwakuta watano. Kwa nini? Watano game limewashinda. Wametoka waende mtaani kutafuta nini? Mafuta. Mpaka wanarudi, lango la harusi limefungwa na bouncer yuko pale wa mazoezi makali. Anasema, mafuta wamepata. Ehe, mmepata mafuta. Nini shida? Ambia tunaomba mtufungulie tuingie. Nyie ndo akina nani sasa? Sisi ndo wale ambao mafuta yaliisha tu. Hatuna taarifa ya hivyo. Hatuna taarifa ya hivyo. Kimsingi nyie ndo wazamiaji wa usiku. Toka hapo. Wakafukuzwa. Kwa sababu gani? Walikosa akili. Mungu atakupa biashara, lakini biashara yako inabidi iwe tofauti na za wengine. Mungu atakupa mtaji, ila utakapoenda kuwekeza, uwekeze tofauti na wenzako wote. Hata kama ni kitu kidogo, tumia akili yako yote uliyotoka nayo mbinguni na aliyokupa Bwana kwenye mfungo huu, ili ukitenda utende tofauti. Nikwambie jambo, hata macho yana macho. Nimesemaje? Hata masikio no yana macho. Hata akili ina macho. Macho ni ya muhimu kuliko vyote. Ni bora usisikie ila uone. Macho yenyewe yana macho, yani kwamba sisi wote tuna macho, alafu mwingine ana macho ya macho. Kwa nini? Mkita tu mahali hivi, yeye anaona zaidi ya mlichoona na anarudi kukiangalia alichokiona. Hujawahi kuona? Hujawahi kuona? Ndio, hujawahi kuona, ungekuwa usharudi. Majeshi, majeshi. Yaani uwaone watu wamekusanyika, usilione kusanyiko, uone wateja. Macho yawe na nini? Na macho. Ukiona watu wamekusanyika, wewe unaonaga nini? Kuna mwingine hata ukiangalia tu hapa, kwa mfano, ngoja niwape mfano. Sawa? Kila mmoja angalia hapa. Sawa? Mnaiona hii? Mnaiona? Unaiona? Niambie unaona vitu vingapi? Taja unachoona. Taja tu kwa sauti, tunajifunza, si ndio? Unaona nini hapa? iPad, ehe, kingine? Leso, ua, kingine? Msalaba, kingine? Mimbali. Unaona imetajwa ya ngapi? Ingawa ni kubwa kuliko zote. Ile imetajwa ikiwa ya mwisho. Kingine? Kwa kadri utakavyoiangalia utaona vitu vingi. Utaona uangavu. Umeelewa? Utaona space ilikochukua. Utakuja ugundua baadaye kwamba kuna kioo hakipo. Kwa kadri unavyoiangalia sana, kumbe tunaruzi nini? Concentration, ile focus. Yaani hata wewe kwenye genge lako dogo ungeamua tu focus hapo, ungegundua vingi zaidi. Yaani ungegundua tu kwamba aha, kumbe hapa nikifanya hivi na hivi na wapita wote. Amen. Naeleweka? Unanielewa? Ngoja. Hii mimbali ina pande ngapi? Unapoiangalia ina pande ngapi? Si unaona sasa umechukua muda kwa sababu gani? Sababu nilikwambia ufocus. Si ndio? Sababu nilikwambia ufocus. Sasa nasema nisijibu haraka, ni focus sana. Ni focus kabisa, yani ili asije akasema ni hapa na hapa na hapa na hapa, kumbe kuna na chini, kuna na juu, kuna na hizi angle, kuna ngoja hivyo hivyo, fanya hivyo kwenye kila unachofanya. Yaani kwamba nisiwe na haraka. Kwa mfano unaanza biashara leo, kesho shatuma mtu. Basi nishikie hapo, au unamwachiaga jirani yako anauza hicho hicho unachouza wewe.
Utaniangalizia basi, mimi natoka kidogo. Unajua ukitoka huwa anafanya nini? Okay, yule unayemtumaga kadada kale unakatumaga kakae pale mpaka utakaporudi jioni. Unajua wakanaongeleshaje wateja? Sababu kenyewe kanapenda simu kuliko kanachouza, kwa sababu sio cha kwake. Kwa hiyo anafanyaje? Anakuwa na chati, jamani, unaweza ukanivunjia nazi? We mkaka nikuvunjie nazi tena? Nguvu zako za nini sasa? Hebu jivunjie mwenyewe, jiwe hilo hapo. Jiwe hilo hapo. Atarudi tena huyo. Jamani, hizi nyanya mbona kama zimeiva sana? Kwa hiyo nizifanyeje? Siwezi kuzitafuna, siwezi kufanyaje, na nyumbani ninazo, sasa nifanyeje? Lakini ungekuwa ni wewe usingefanya hivyo. Ningemwambia jamani, naomba tu kwa sababu tutaleta zingine, wewe chukue hizi kapike leo, alafu tutakapokuja nitakuchanganyia na mbichi, atakuelewa. Amen. Watano wana akili. Kinachowapa au kinachofanya sisi tuwasome wana akili ni kwa sababu gani? Wameongeza kitu ambacho wapumbavu hawakukiongeza. Wameongeza nini? Mafuta. Wana chupa ya mafuta. Uwe na chupa ya mafuta kwa jina la Yesu. Wakati wenzako wote wana taa, wewe ongeza kitu kingine, mafuta. Ndio maana ukienda kwa mfano Salasala huku, kila mwenye duka sasa hivi ameamua kuongeza genge mbele. Ni duka tu la kawaida, ila kalitanua mbele hivi kaongeza genge ili afanyeje? Atakaye kuja kununua mchele achukue na nyanya. Yaani niwe nimemalizana naye kila kitu. Hiyo ni akili ya ajabu sana. Akili kweli kweli. Mwenye Tigo Pesa kaamua aongeze kitu kingine, anauza na umeme. Hajaishia kwenye umeme, anauza mpaka faini za magari. Yaani kwamba tu kama unataka kulipa faini ya polisi, anakulipia yeye mwenyewe, unampa hela. Kaongeza kitu kingine ambacho wengine hawana. Kwa hiyo mwingine anakuwa anakomaa tu, yeye vibanda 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 vibanda. Ukimaliza tu, tabia ya Watanzania ni kwamba ukifungua hapa leo, mwenzako kesho anaweka pembeni, na mwingine kesho kutwa anaweka pembeni, alafu baadaye wote mnakosa wateja, wote mnafunga, mnahama, unasema biashara ngumu. Sio ngumu, akili zetu ziko hivyo yani. Ukianza tu kitu baadaye unashangaa tu mtu anafungua hicho hicho hapo hapo pembeni, tunaweza kumfukuza. Lakini mwenye akili anaweza akaangalia chako akazaa chake cha tofauti kabisa yani, ili kusudi ushindani wake uwe ni wa tofauti, akushinde lakini anakushinda kwa pointi zake tofauti na za kwako. Uwe sawasawa na watano waliokuwa na mafuta. Uwe sawasawa na watano waliokuwa na mafuta kwa jina la Yesu, ili bwana harusi atakapokuja na kukuta upo na mafuta unayo, uko tayari kuingia kwenye harusi. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Tumwangalie mtu mmoja angalau kama tukiweza, ambaye Mungu alimtumia, anaitwa Nuhu, kujenga safina. Hii story unaweza ukaisoma kwa haraka na ukadhani umeielewa, lakini Nuhu hakuwa mtu wa kawaida. Nuhu hakuwa mtu wa kawaida. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6, nitasoma kuanzia mstari wa 13. Mwanzo 6:13. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitauharibu pamoja na dunia. Huyu ni Mungu anaongea na nani? Na Nuhu. Anamwongelesha, wananchi wote hawajui, ila wenyewe wanaseti dili zao. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje. Umegundua nini mpaka hapa? Huo mstari tu niliosoma.
Mungu amemchagulia mti. Usijengee mpapai wala mnazi wala mwembe. Chagua nini? Mvinje. Inawezekana mvinje sio mgumu, lakini kwa akili ya Mungu ndio inabidi utumike. Inawezekana sio imara na kwenye vitabu vya miti ni mti ambao unadharaulika, lakini Mungu ndo ameuona sasa kwamba mti huu ndo utumie. Jifanyie safina, lakini tumia mvinje. Nikwambie jambo, ukimkuta Nuhu anafyeka mivinje, anarundika, utajua labda anapasua kuni za kuuza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwenye historia haionyeshi kama mvinje unaweza ukatengeneza structure kubwa vile. Lakini huyo bwana ambao unamshangaa anakwenda kwa mahesabu ya mbinguni. Yaani Mungu anaweza akakuelekeza kitu ambacho kila mmoja mpaka mchungaji wote tukashangaa, hiki mbona kama akiji akiji. Lakini kama kimetoka kwa Bwana, endelea. Kwa sababu akili zake hazichunguziki. Tuendelee. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, yaani kwamba safina nzima iwe ni mvinje tu. Fanya na vyumba ndani ya safina, yaani kwamba lisiwe hori tu hivi, ila liwe na nini? Na vyumba vyumba. Ukaifunike ndani na nje. Kwa nini? Kwa lami. Anajua lami? Kila mmoja anaijua lami, si ndio? Lami ni nini? Kila mmoja anasema, naijua lami. Lami ni nini? Mwingine atakwambia lami ni kokoto nyeusi. Hiyo sio lami. Ambia sasa najua barabara ya lami. Hicho unachokiwaza ni barabara ya nini? Ya lami. Lami yenyewe ni nini? Ni kile ambacho kinamwagwaga juu ili mawe yashikane. Sawa eh? Cheusi ila ni kimiminika. Sasa anamwambia tumia hiyo kufanya finishing ya safina nje na ndani. Tuko pamoja eh? Hata wewe usingewaza, kwa sababu ungetumia nini? Puti, ungetumia plasta, au ungetumia nini? Gundi ya mbao. Yeye amwambia tumia nini? Lami, ambayo hata leo ukimwambia fundi wa mbao hatakubali kutumia lami, kwamba malizia ila utumie lami. Anasema lami? Lami ni Mungu. Sasa akasema majeshi, ukaifunike ndani na nje. Kwa nini? Kwa lami. Ehe. 15. Hivi ndivyo utakavyoifanya mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Aha. Unaona vipimo vya safina sasa. Urefu ngapi? Hatari ni kwamba Mswahili ni kama ameongeza sana. Tutasoma Kiingereza, sawa? Alafu baada ya kusoma Kiingereza tutarudisha kwenye vipimo vya kawaida. Amen. Nasoma NLT. Ni mstari wa ngapi huo? 15. 15, 15. 15 nasema hivi. Naanzia 14. Build a large boat from cypress wood and waterproof it with the tar inside and out. And construct a deck and stores throughout its interior. Make the boat 450 feet long. Yaani kwamba tengeneza safina ila iwe na futi kwenda hivi 450. Yaani hao jamaa walizibadilisha kwenda kwenye futi 450. Na nazijua futi angalau kidogo hapo utaanza kunielewa. Futi ngapi? 450 kwenda hivi.
Alafu anasema upana wake 75 feet wide, 75 kwenda hivi futi, alafu kwenda juu ziwe 45 feet high. Yaani kwenda hivi 450, unaweza ukaandika hapo ili tupige hesabu. Alafu kurudi hivi 75, alafu kupanda kwenda juu 45. Nataka ziende kwenye mita ili kusudi uzielewe, si ndio? Futi moja, mita moja ina futi 3. Sawa? Kwa hiyo nikichukua 450 kagawa kwa 3 unapata ngapi? Unapata 150. Kwa hiyo urefu wa safina kwenda hivi ilikuwa ni mita ngapi? 150. Uwanja wa mpira mita 100. Naongeza na nusu tena. Kwenda hivi upana ni 75 gawa kwa 3, unapata ngapi? 25. Kwa hiyo upana wa safina ni mita ngapi? 25. Kwenda juu 45 gawa kwa 3 unapata 15. Kwa hiyo kwenda hivi ni ngapi? 15 mita. Dude hilo la mbao la mti wa nini? Wa mvinje. Mcypress. Unajua hivi inaitwa Cypress au Cypress? Ni mti ambao hata sisi huku upo, si ndio? Nani anajua mcypress? Ehe, ndio ulitumia kujenga safina. Jenga wewe hata safina hata kama ni ya mita 4. Mita 4 za hiyo kitu, uone ilivyo ngumu. Sasa hivi vipimo tumevitoa wapi? Tumevitoa kwa watu wa Marekani ambao wenyewe waliamua kuifuatiliza hivi wakajenga kabisa. Achana na Mchina aliyejenga kule, wamejenga wameweka mpaka kila kitu walivyoweka, mpaka wanyama wakawaweka ndani, ila limekaa mahali na limeshikiwa na vyuma sije likakatika. Wacha nikuoneshe sasa sifa zake za ndani, ili usio ukasema tu no, alijenga safina. Wewe kumbuka safina ilikuwa ni ya mbao tu, sawa? Mbao tu. Kitu cha ajabu kuliko vyote kwenye hii safina ni kwamba kutokea chini mpaka juu urefu ule ni sawa tu na ghorofa 3. Yaani ghorofa ya kwanza, ya pili, tatu ndio urefu wa safina ya mbao. Tuashumu hapo kwamba walitumia ndani labda miti, yani unaukata mti mkubwa unakuja unausimamisha mle ndani, afu unakwenda mpaka juu ili kusudi uweze kuisupport safina. Lakini ukumbuke inabidi ielee. Ikiwa na miti hiyo ya polini mikubwa ielee. Lakini ule upana wake, unanisikiliza? Upana wake ule ndani mle, kama ina vyumba, yanaweza kaingia semi-trailer 450. Semi trailer. Nani anazijua semi trailer? Yaani kwamba ni gari ina na kitu kingine imevuta nyuma. Zinaingia kwenye safina, zinapaki na mlango unafunga. 450. Yaani eneo lile la alilokuwa analijenga lile. Nuhu alitumia muda gani? Swali la kwanza. Nuhu alijenga akiwa na nani? Nuhu nani alimsaidia kujenga? Nuhu nani alikuwa anamletea mbao? Alikuwa anajenga na watu wangapi? Kwa sababu tunaona wale ambao angejenga nao tungeona kwenye safina. Kama ni wale walio kwenye safina basi inashangaza sana, kwa sababu kwenye safina wako wangapi? Si wanne? Shem, Ham, Yafet, alafu wale wengine wangapi ambao alienda kuwachukua? Unakumbuka? Biblia inaonyesha kwamba alienda kuwachukua wasije wakapigwa na mafuriko, akasema ngoja nikachukue na wale wengine wakwe waje waingie pamoja na Nuhu. Okay, hata kama tungesema walikuwa 20, 20 mtajenga nyie?
Hey, yes. Kulinyanyua hilo gogo kwanza hilo. Umekata mti. Umeanguka, unauletaje kwenye site? Si unaona unavyojiuliza upati majibu? Ndo akili ya Mungu iko hivyo. Akili ya Mungu ina operate hivyo. Ifike mahali watu wajiulize umefanya fanyaje ukafanikiwa. Na wewe waambie simple tu kwamba nilipata akili kutoka kwa Bwana ambayo ilikuwa inaniendesha mimi mwenyewe tu kwamba gusa hapa, fanya hivi, kusanya hivi, afu vitu vikawa vinaungana hata mimi nashangaa. Pokea akili kwa jina la Yesu. Akili hii inabidi ifunike elimu yako, ifunike ujuzi wako, ifunike exposure, ifunike maarifa, ifunike hata ushauri wa watu. Una akili ambayo inafunika mpaka mashauri ya watu, kwa sababu watu wanaweza wakakushauri wakaichakachua akili ya Mungu. Unakwenda tu, unakwenda tu, unakwenda tu, unakwenda tu bila kukata tamaa, unakwenda tu, baadaye unakuta umetokea upande wa pili. Jamaa anajenga, watu wakipita tu, "Nu, vipi? Unafanya nini?" Anasema unajua Bwana amesema hivi, ataleta gharika. Gharika leo? Ambia kuna mzee mmoja nyumba ile anavuta bangi. Ameenda amekata miti kairundika pale, anasema eti Mungu amemwambia eti ajenge safina. Acha tuendelee na bia bwana. Watu wanaendelea kuvuta bangi, watu wanaendelea kunywa pombe, watu wanaendelea na vitu vyao, watu wanasema amechanganyikiwa hivi. Na wengine wanamdhihaki tu. No, utatupa lifti. No, utatupa lifti. Mzee anaendelea. Kwa nini anaendelea? Kwa sababu amepokea vipimo kutoka kwa Mungu. Kwa nini anaendelea? Anaendelea kwa sababu hiki alichonacho hata akiamua waelezea wataelewa. Endelea kujenga. Endelea kujenga. Endelea kuchonga. Endelea kulanda. Endelea kunyoosha. Kama ulipokea kutoka kwa Bwana, wanadamu hawatakuelewa. Wanadamu hawataweza kuielewa akili ya Mungu kwa sababu hata wenyewe wanaihitaji na hawana. Kwa hiyo fanyaje? We songa mbele, we endelea tena, we amka asubuhi, chonga tena kingine. Nuhu alikuwa akiamka asubuhi anaangalia wapi sijaziba, anaziba pale, anaweka na lami yake vizuri, anagonga gonga, anaziba hapo, anaziba hapo, anaziba hapo. Watu wanapita wanasema, he, ni kama jumba vile, ni kama meli vile, ni kama riboti vile, lakini likubwa halitaweza kuelea. Bila shaka anatengeneza museum. Haya, we waza unavyowaza, lakini kumbuka maji yanakuja baadaye. Nakwambia hivi, watu walijua kwamba ni akili ya Mungu mvua iliponyesha. Kwa nini? Kwa sababu hiyo safina haikuhitaji uisukume baharini ili ielee. Maji yaliifuata ilipo. Utapata wapi maji ya kuisukuma? No, aliyeleta vipimo vya safina ataleta maji. Itaeleaje sasa? Kwa sababu ameijengea hapa hapa, wakati bahari iko kule, kulitoa hapa mpaka kule. Watu wana akili za ajabu. Okay. Subiri. Mvua ilipoanza kunyesha, mvua ilipoanza kunyesha, inanyesha, jamaa anasema, hey, mvua ya leo kali, eh? Mvua ya leo kali. Mvua ya leo kali bwana. Baadaye imeingia ndani. Watu, mtu anaokoa redio kwa sababu anapenda redio, anaokoa redio, anapanda nayo kwenye paa. Msije kakosa taarifa bwana, maji yakikauka, yanakauka. Nashangaa eti madirisha ya mbingu yakafunguka sasa. Mbinguni kuna mvua, ni madirisha tu yamefunga. Wacha tusome bwana. Sasa unatuhadithia. Sio kuta sio madirisha, ni milango bwana. Mungu sio mtu. Mungu sio mtu. Yaani jamaa anajenga, watu wanacheka tu. Tutarudi tena hapo, ila tuende kwenye gharika yenyewe. 7:1. Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe. Yaani amejenga, kakaa tu pale na yeye kwa sababu hajui kinachoendelea mpaka aambiwe ingia. Kaingia. Ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Umeniona baada ya kujenga au? Hamna.
Nilikuona mwanzo, ila nikaona una haki ulivyotii kujenga. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie. Naruka kidogo. 6, mstari wa 6. Na Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Na katika wanyama walio safi na wanyama wasio safi na ndege na vyovyote vitambaavyo juu ya nchi, wakaingia katika safina alimo Nuhu. Huu mstari utaupigia makofi baadaye kwa sababu ni mstari muhimu sana. Mstari wa 11. Katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu. Madirisha ya mbinguni yakafunguka. Mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Kuna kitu ambacho nafikiri umekimisi, ila nikikuelezea utakiona. Hii mvua ilinyesha kutoka juu na chini. Mvua hii ilinyesha kutoka juu na wapi? Kimsingi kama kuna ukame, Mungu hajaamua tu. Anaweza akafungua chemchemi. Kumbe kuna chemchemi huko chini zimefungwa. Akasema eti chemchemi zote za chini zikaanza kububujika, zinaleta juu, alafu na hii inatoa chini. Utajificha wapi? Jamaa akawa anapanda juu ya nyumba. Anasema mvua inakuja mpaka inafika kwenye rinta. Inakuja mpaka walikoishia kupaua. Inakuja sasa iko kwenye madirisha. Sasa imepanda hiyo kwenye bati. Mnabaki tu kusalimiana nyumba ndefu ndefu. Nasema ningejua ningejenga ndefu kama ya kwako. Mvua bado inanyesha. Baadaye hata yule ambaye anasema ngoja nihamie kwako, piga mbizi, haina shida, ogelea tu. Watu wanaogelea wanahamia kwenye ghorofa la futi nyingi zaidi. Ghorofa yako ni ndefu sana, ina floor 10. Kwa hiyo ngoja twende juu, tukakae kwenye kibanda kile cha plaza cha juu kabisa. Mvua bado inanyesha. Kumbuka wananchi wenye nyumba za kawaida au tayari wameshaisha wote hao. Na wale wanaoogelea sana wanaogelea tu, anasema mimi nitakaa kichwa juu. Subiri. Anajua nini? Anajua kuganda. Wanaparamia miti mikubwa mikubwa, minara ya Vodacom. We, mvua inaendelea tu. Wale waliokuwa kwenye magorofa mvua ikawasalimia, imewafikia. Ambia maji yanakuja bwana, yanakuja, yanakuja. Baadaye wanajiona wenyewe ndo kama wako chini sasa. Baadaye na wenyewe wamefunikwa. Lakini wakati mvua imeanza kuwashinda wa chini, jamaa walikimbia kwa Nuhu. Ambia Nuhu, tunaomba utufungulie. Cha ajabu kuliko vyote, Nuhu angefungua mlango. Lakini lango alikufungwa na Nuhu. Au tusome? Soma mstari wa 16, 7:16. 2 3. Na walioingia waliingia mume na mke wa kila kitu chenye mwili, kama vile alivyomwamuru Mungu. Bwana, Bwana, Bwana. Kwa sababu alikuwa anajua, yani unajua kuna kilio mtu akilia, we mwenyewe tu unashika kitasa unaminya, mtu anaingia. Anasema ili kukomesha, Mungu mwenyewe ki, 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 ki. Na akifunga Mungu, njoo na shoka, piga unavyoweza, mlango haufunguki. Alifunga nani? Mungu. Ina maana huu mlango ulifungiwa nje. Hey, akili za huyu aliyetuumba ana akili bwana. Ana akili, yani ameshawaza unachowaza wewe. Kwa sababu gani? Watu wanawaza sawa, unajua Nuhu ni mtu mwema tu.
Atatufungulia, ngoja. Na wakafika kabisa, they are knocking. No, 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 no. No, mimi ndo yule ambaye huwa nakupa chumvi ukiwa una chumvi. No, mimi no, watoto wako kiume nawapeleka hospitali na wabeba mgongoni. No, nisaidie. Anasema jamani, hata sijafunga mimi. Mimi niko ndani sijafunga mimi. Amefunga nani? Si yule aliyeniambia nijenge. Safina inaanza kunyanyuka sasa. Maji yale ambao aliuliza yatatoka wapi ya kuibeba, yanakuja tu yenyewe, yanaipiga huku, yanapiga huku, yanapiga huku, yanapiga, mara imeacha ardhi. Hiyo imeshakuwa meli. Inaenda na maji. Maji yakiongezeka wanadamu wanapungua, safina inanyanyuka. Maji yakiongezeka wanadamu wanapungua, ng'ombe wanakufa, hata mbwa wanajua kuogelea na wenyewe wanakufa, lakini safina inanyanyuka. Kwa nini? Kwa sababu ya akili ya Mungu. Inaendelea kunyanyuka, inanyanyuka, inanyanyuka. Baadaye Biblia inasema hivi, maji yakafunika milima mirefu. Yaani kama unavyoona tu, umefika Kilimanjaro umekuta kuna mlima pale. Baadaye haupo. Nini? Maji yamepanda kimo kile. Maji yakifika pale kuna mwanadamu kweli? Hata anayejua kuogelea kweli, sasa ulishinda mashindano ndio. Sasa maji ndo haya sasa. Piga mbizi mpaka wapi? Kwa sababu unaogelea ili uende nchi kavu, haipo. Ni maji kote. Ukiangalia tu hivi hamna cha meli, na wewe unajua hamna meli hapa. Hicho kitu kinaweza kujengwa kwa sababu wanadamu kwa akili zao wamejaribu kukijenga, kimeshindikana. Wanajenga lakini wanasema kabisa kama unajipenda usikitoe hapa. Huenda ndio maana hata Nuhu amejenga akukipeleka baharini. Alisubiri akili ya Mungu ndio ilete maji ili fanyeje, ikizoe yenyewe. Biashara utapewa sawa, lakini aliyekupa ndo atakupa akili ya kuiendesha. Aliyekupa akili ya kuianza ndo atakupa akili ya kuiendesha. Kuwa makini na kitu kimoja. Utakapokuwa umepewa na Bwana, maintain link na Bwana. Utakapokuwa umepokea kutoka kwa Bwana vipimo vya kujenga safina, hakikisha uhusiano wako na Mungu hauharibiki. Kwa nini? Ni Mungu ambaye atakwambia hivi, ingia au usiingie. Ni Mungu aliyemwambia Nuhu, ingia sasa. Ina maana kumbe naweza nikajenga alafu nisiingie. Yaani unamaliza kujenga huku unasonya, akwambia na wewe maji yanakuhusu. Hapa ataingia fulani na fulani. Maana yake ni nini? Maana kwamba nikishapewa hesabu za kuanza kitu, naanza hivi tu, lazima nijue kabisa kwamba biashara hii haitanitenga na ibada. Kama umenielewa? The moment tu kwamba ukicompromise tu uhusiano hapo mwanzo tu, yani kwamba tu nimepewa na nimemsahau aliyenipa. Kumbuka aliyekupa ana akili nyingine ambayo inabidi akupe kuendeleza. Ukikosea hapo basi umestack. Tutabaki tu kwamba ulipewa akili ila kuendeleza ukupewa. Na Mungu wa ajabu sana akupi vyote. Akupa kidogo kidogo. Wakati anajenga akumwambia kwamba ukijenga utaweka nini? We jenga tu, afu weka vyumba. Baada ya vyumba akamwambia sasa ingia ndani. Akaingia Nuhu, akaingia na wakwezi, akaingia na watoto wake, akachukua vyumba vyake kakaa. Akiwa yuko ndani, wanyama wamemfuata. Nani amewaambia wanyama waingie? Aliyempa akili ya kutengeneza vyumba ndo aliyewaambia wanyama anzeni kuingia sasa. Tembo anaingia, anajua anaingia kwenye chumba gani? Tembo anapewa akili kwamba usiingie chumba cha sungura. Na ukiingia wewe na mke wako ingieni. Wanaingia chumbani kwao. Na mtulie. Hii safina inahitaji utulivu. Usitoboe toboe. Nyati walivyo na mambo ya ajabu sana, pembe zao zile. Jaribu kuchunguza chunguza amejengea nini Nuhu. Wametulia. Swali kubwa mpaka leo ni kwamba walikuwa wanakula nini? Siku 40 wanakula nini hao wanyama? Nani anawahudumia wanyama wote wa dunia na wadudu?
Nani anawapa chakula? Jibu lake akili ya Mungu. Kwa sababu watu wale walio ndani ndio watakuwa na supply chakula. Kweli? Wamekitoa wapi na wamekiandaa cha siku ngapi? Inawezekana wanyama walifunga ila walikuwa wasikii njaa. Kwa sababu uhai unatoka kwa Bwana. Inawezekana tu wakabaki mle na wanachangamka, ila nyasi hawajala. Mtu mmoja akauliza tu kwenye mtandao kwamba je, vile vyumba, kwa mfano chumba kama cha nguruwe kwa kinafagiliwa, sio wakuta safina imeoza? Jibu lake akili ya Mungu haichunguziki. Okay, ilipofika muda wa kutoka, Nuhu ndiye aliyefungua yule ndege atoke. Kwenye kutoka akafungua Nuhu, akamtoa, si ni kunguru kwanza, akaenda na akarudi, na Biblia inasema eti akanyosha mkono nje akamchukua. Mwanzoni alinyimwa akili ya kufungua ili wanadamu wasiingie, lakini mwisho kwenye kutoka akapewa akili ya kufungua watu watoke. Pigie makofi Mungu wetu. Alafu useme utamlinganisha na chochote. Script ya hivi ya hivi, yaani kwamba Mungu alishapanga kabisa kwamba kwa sababu naifahamu mwanadamu atagonga huo mlango ili waingie. Sasa Nuhu hataweza kufunga, hataweza kufungua. Ni mnyime akili za kufungua, ingawa kitasa kipo, asiingie mtu. Ila kwenye kutoka atafungua mwenyewe tu. Unajiuliza wewe Nuhu mwanzoni ilikuwaje? Hata mimi sielewi. Nilijikuta tu nashughulika na vitu vingine, wala sikuwaza mambo ya vitasa vitasa. Lakini kwenye kutoka kapewa akili kabisa. Mungu akupe akili unayohitaji kwa wakati sahihi. Zile ambazo huzihitaji kwa wakati huo asikupe, maana akikupa unaweza ukamkosea Bwana kwa akili hizo. Kama Nuhu angepewa akili ya kuifungua safina mvua inanyesha, unajua ambacho kingetokea? Maji yangeingia. Maji yangeingia. Swali lingine wanamuuliza, kama safina imezibwa maji yasiingie, Nuhu alikuwa anapumuaje na wanyama wale? Kusoma ni rahisi, si ndio? Nuhu akajenga safina, akaingia yeye na wanyama wake. Wewe uko ndani, huku kote maji, mvua inapiga, inabidi mvua isiingie ndani. Ambia aliezeka. Wewe aliezeka, kwa hiyo anapumuaje ndani? Lango limewekwa wapi? Lango liko ubavuni. Kwa hiyo ukifungua tu hivi maji yote ndani na safina yote inazama. Kwa hiyo akasema Mungu akasema kwa akili za huyu jamaa na uvumilivu wake na jinsi anavyowapenda wanadamu, asifungue yeye, atafungua maji yameisha. Nchi ilipokauka maji yanaisha, na Nuhu anapewa akili kwamba kumbe mlango ule unaweza ukaufungua tu. Tunahitaji akili kutoka kwa Bwana. Na hizi akili zote ambazo tunaziwaza bado anazo tu, zipo. Yaani kila ambacho kinakusumbua wewe, Mungu ana solution zake kabisa. Yani ana majibu ya kutosha. Yaani wewe ukafanya kitu kwa njia tofauti na wengine. Mimi nilimshangaa Mungu sana wakati tunaanza, nimefika hapa nikawaza inabidi tuongeze viti. Nakumbuka eh? Na Mungu akanipa akili kwamba tusipreji michango ya viti. Kwa sababu tukipreji kuna akili ya mtu kusema kwamba nilishagatoa, sitoi tena. Tufanyeje? Tutoe kila Jumapili kidogo kidogo. Na kweli tukatoa, tukaenda mpaka viti 100 na zaidi. Akili hiyo hiyo tukaihamishia kwenye kujenga. Yaani mpaka tutakapopewa akili nyingine ndio tutaiacha hiyo.
Ila kwa sasa hivi tunaenda na hiyo hiyo. Tukamgundua kumbe Mungu ni Mungu wa kidogo kidogo tu. Yaani kidogo kidogo kidogo. Kwetu, kwa wengine inawezekana anapeleka barki vikubwa vikubwa, ila kwetu sisi anatuambia nenda kwa discipline ya kidogo kidogo. Kwa kidogo tukajenga, kwa kidogo tunaendelea. Tumepewa akili ya hivyo. Kwenda mbele vile, kama tutakuwa waaminifu na hiyo akili hiyo, atatupa nyingine ambayo hii itakuwa inamuaffect mtu mmoja mmoja. Baadaye utashangaa either hii ambayo tunayo ianze kukusumbua na wewe kwenye maisha yako. Useme hivi, nilikuwa nasubiri nifikishe milioni 10 ndo nikanunue. No, kumbe ni kidogo kidogo. Baadaye Mungu atakupa neema kuongea na mtu ambaye anaweza akapokea 500,000 ananunua kiwanja. Ambia leta utakayoipata, leta leta tu, na kama unaweza ukaruhusiwa uendelee hata kujenga huku unaleta hela. Si Mungu huyo? Ni Mungu. Kwa nini? Anakuruhusu ukanunue kwa ulichonacho, alafu uendelee kukiendeleza. Ni chako ingawa hujakuwa nacho. Ni Mungu tu. Nani atapokea hiyo hela? Lakini Mungu akikupa akili ifanyie kazi. Nashawishika kusema kwamba itakuwa ngumu sana kupata vitu vikubwa kwa haraka, lakini kila atakayeamua kuheshimu kidogo alichonacho, Mungu atamwongezea. Chochote ambacho ni kidogo na ukakiheshimu, ukakivali na ukakiconnect na Mungu wako kwamba hiki nilikipata kutoka kwa Mungu, kwa hiyo sita lose connection na Mungu wangu kwa sababu ya hivi vidogo nilivyo navyo, atakupa vikubwa. Na atakupa vikubwa kwa sababu vidogo ndo vilivyokujaribu kwenda kwenye vikubwa. Hata kama ni kidogo tu ulianza nacho, kithamini na ukiongezee value ili uwe tofauti na wale watano wasio na akili. Anza kuangalia tu kwamba hata kama ni mchicha na uuza wapi na ninauza kwa staili gani, anza kubadilisha. Usiuze kama wenzako. Wenzako hawana Mungu. Wewe uza tofauti kwa sababu una Mungu, uuze tofauti. Tumia modality nyingine tofauti kabisa ambayo wakijaribu kukwea kuja kwenye aina yako ile watashindwa kwa sababu umeidownload kutoka kwa Mungu moja kwa moja. Kila ambaye amejaribu kujenga safina ameshindwa. Kwa sababu gani? Yule alipewa na Mungu moja kwa moja. Na inawezekana hapa kuna vitu havijawa documented ambavyo aliambiwa. Ndio vinavyowafanya wote wanaojaribu kujenga kwa vipimo vile zinakatika. Kwa nini? Inawezekana kuna kitu Nuhu aliambiwa na akijaandikwa hapa. Ila yeye kwa sababu alisemeshwa akawa anajenga kwa staili ile ambayo mwisho wa siku wenyewe wakaja kupima, safina ilikuwa kubwa, ilikuwa hivi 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 hivi, twende tukajenge. Haiwezekani. Kwa nini? Kwa sababu hicho nimepewa mimi tu. Kuna kitu kingine pewa wewe tu. Napokea kwa jina la Yesu. Utakachopewa hiki kitendee kazi. Nilimwambia mtu mmoja kwamba utakapokuwa umepewa siri na Bwana, siri zinaitwa recipes. Sawa? Ukiongea na mtu ambaye anauza chapati na zinapendwa sana, yuko radhi akutengenezee zozote unazozitaka umlipe hela, lakini asikuonesha anawekaga nini ndani. Ile recipes ambayo inatofautisha chapati ya mtaa A na mtaa B akwambii. Kwa nini? Ndio biashara yenyewe. Yaani alijaribu hiki kuchanganya hiki na hiki, na sio kwamba ni vitu vikubwa ambavyo anavichanganya. No, formula yake akwambii. Ile formula ndo haisemi. Coca-Cola wako tayari kabisa wakupe kreti unywe mpaka uvimbiwe, lakini kuonesha kwamba ile Coca-Cola ni nini. Mpaka kampuni zote za Afrika za Coca-Cola wanapewa ule unga, wanakuja kukoroga hapa. Unapewa ishakuwa unga tayari kabisa kwamba solution ndo hii, hii ndo Coca-Cola sasa. Nenda kakoroge, irudishe maabara, utajua ni nini. Nini? Huo ndo moyo wa kampuni. Utakapokuwa umejua siri yako, itunze, ifiche. Siku moja tukiwa tunasoma maandiko, nitakusomea andiko la yule mwanamke ambaye alikuwa anadaiwa. Unakumbuka eh? Alikuwa anadaiwa eh? Mpaka Ikafika mahali wanataka kuuza watoto wake kwenda utumwani. Elisha akamwambiaje? Akamwambia una nini? Asema sina chochote ila chupa ya nini? Ya mafuta. Akamwambia okay, kubwa sana hiyo. Nenda kwa majirani, katake vyombo. Usitake vichache, taka vingi. Alafu kivileta. Cha ajabu sio hicho, cha ajabu ni kwamba funga mlango nyuma yako. Hapo ndo siri ya biashara ilipo. Funga mlango nyuma yako. Alafu angalia, chambua ndani kuna nani. Anasema wewe na watoto wako anzeni kumimina mafuta kwenye vyombo vile. Mlango ukiwa, alafu anasema kama vimeisha, wakajaza wakamaliza, akasema vimeisha mama, vimeisha. Alafu angalia pale anayemimina nani? Yeye ndo anamimina, wenyewe analeta vyombo. Kwa nini? Kwenye level za secrecy wewe ndo uko top. Wanafuata watoto wako. Sasa wewe unafanya partner na mtu ambaye umwamini na yeye akuamini. Kwa hiyo mnapofunga mlango yeye anafunguaga au ana seti tu kamera pale. Angalia tunavyochanganya hapa. Hamna kitu. Anasema funga mlango nyuma yako, alafu mwanze kumimina. Ina maana tutakapofungua mlango product imekamilika. Ni kuuza tu. Branding imekamilika, ni kuuza tu. Napeleka mafuta, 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 mnatengenezeaga wapi? Najua kuna kiwanda kiko Bagamoyo kule, tumeingia partner nao, ndio huwa tunatengenezea. Kumbe ni nyumbani. Ila lango si limefungwa, utajuaje? Kwa sababu akijua unayatengenezea chumbani, na anajua nyumba yako ilivyo, anasema sianywi wala situmii. Usiwaambie. We nyamaza. Wakikuuliza waambie kuna kiwanda kiko Rukwa kule, watu tunasafirishaga madumu kadhaa kadhaa kuyaleta mjini. Ataona kweli ni kiwanda, kwa sababu naona branding iko vizuri, ila anatengenezea wapi? Usiseme. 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 Si unanielewa? Usiseme. Unafikiri tungekuwa tunahangaika leo hapa kujua Nuhu alijengaje? Hakusema. Alituambia vipimo tu, ila ile siri kwa nini isikatike? Tutaumiza kichwa. Kitakacho kutofautisha wewe na mtu mwingine ni siri tu ambayo Mungu atakupa. Yaani kwamba labda wewe uza lakini uchelewe kuondoka, kwa sababu wateja wengi wanakuja wamechelewa. Kwa wenzako ukiona wanafunga, sio kwa hiyo tufunge, sasa tufunge bwana. Funga wewe, unajua aliyempa biashara yeye. Inawezekana yeye anafuata masharti na wewe fuata maelekezo. Maelekezo yangu ni nini? Bwana, chelewa kidogo. Kwa sababu alafu fungua mapema sana. Wawahi wanaoenda kazini na wanaotoka wamechelewa. Ina maana mwisho wa siku utauza kuliko wengine. Amen. Naomba nirudi tena hapo ili tumalizie. Kumbuka tulienda mpaka mwisho, tunarudi in details sasa. Mstari wa 17. Natazama nitaleta gharika juu ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu, kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu na wewe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wa kila namna utawaleta ndani ya safina. Umeona hapa? Amemwelekeza atawaleta. Umeona? Lakini tulivyosoma kule walimfuata. Yaani Mungu ukijaribu tu kumuelewa hivi unatenda dhambi. Mungu ni wa kumwamini. Basi. Ukitaka kuunganisha point hazitaungana. Yaani kwamba ehe imekuja mpaka hapa. Unashangaa kuna kakitu kana misi hapa katikati. Alafu baadaye inaendelea huko. Hichi hapa kiko wapi? Ni mfano ni sawa tu na kusema hivi Mwanzo 1:1. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Alafu kija tu mstari wa pili umekuwa mwingine. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ukitaka kumuelewa Mungu hapo inakuwa inashindikana. Kwa nini? Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa giza na utupu. Kwa nini giza lilikuwepo? Kwa nini nchi haina kitu? Giza lenyewe limeumbwa lini? Haya maji mbona tujaona mahali yameumbwa? Flow ya namna hii itakupoteza. Unahitaji tu revelation ya moja kwa moja, yaani mafunuo tu ya moja kwa moja kwamba hapa hapa kuja kuchunguza mstari wa kwanza na wa pili, ipo miaka buku hapo. Maisha mengi tu hapo yamerundikwa maisha na hayajaongelewa. Kama unafikiri tu utaambiwa kila kitu, hutaambiwa kila kitu. Ni machache tu yale ambayo unayahitaji kwa wakati huo. Ila tukianza kuchunguza, kwa sasa ikawaje? Kwa hiyo kuzimu kwa mfano ikoje sasa? Ikoje kwa mfano kuzimu? Kuzimu wanasema ni shimo refu. Mbona tunapoendesha tulionagi barabarani labda? Mwambie hata hapa lipo ila kwa chini. Sasa mbona Mungu hajamuua shetani? Mpaka leo yani tunakuja hapa tukimaliza ibada tu kwamba tusimama tuombe na kuponda na kuvunja na kuharibu. Sasa ilikuwa ni kitu kimoja tu, ampulize tu. Kwa nini amemwacha? Akili ya Mungu haichunguziki. Lakini unawaza kabisa kama shetani tukiamka hayupo. Najua kabisa kuna washirika wengine hawaji kanisani kabisa. Hawaji. Yaani hata kuja. Kinachomletaga ni kwa sababu jana kakabwa. Juzi kala nyama. Siku ile nyingine kachanjwa. Hizo kwa kazi za nini? Za shetani, mwinjilisti mkubwa. Hujanielewa? Huyo unayemwita shetani ndo mwinjilisti mkubwa aliyesababisha wewe uje hapa. Ah, kapigiwa na makofi. Akili za Mungu hazichunguziki. Utamkuta mtu tu kuna jambo ambalo analo linalomsumbua ambalo shetani akiondolewa haji hapa, haji, haji. Na kufahamu hautakuja. Sasa nampenda Mungu mimi. Sio. Kuna issue inasumbua ambayo tukitaka kuomba sasa hivi utaiombea tu. Lazima. Kiasi kwamba yani hiyo shetani ndo aliyoisababisha. Ukimwondoa tu. Sasa usimlaumu Mungu kwa kumwacha shetani yuko hai. Ni hili kusudi wewe usikie maandiko haya, uwepo ibadani. Mwinjilisti wetu mkubwa. Amen. Nilitaka niendelee na pointi ya pili, lakini naona kama tutachelewa, lakini wacha tuisome. Mtu wa pili anaitwa Hiram wa Tiro. Huyu ndo mtu wa pili ambaye tutamwangalia ambaye alikuwa na akili. Huyu jamaa ndo aliyejenga hekalu la Suleimani. Anaitwa Hiram wa Tiro. Na hapa ukianza kuichimbua chimbua hii kitu ndio ile saa ndio kuja kuzaa Ufrimason unaosikia sasa. Freemasonry. Umetoka kwa huyu hapo kwa sababu huyu alikuwa mason. Mason ni mjenzi tu wa tofali, anayejenga kwa tofali. Kwa hiyo ukiingiza mjenzi wa bure ndo anaitwa free mason. Sio kama ni neno lingine, ndio hilo. Yaani kwamba ni mason fundi ila anayejenga bure. Kwa nini anajenga bure? Kwa sababu anajua anachokijenga kitamlipa bila wewe kujua. Anakujengea bure. Ila akimaliza kujenga anaweka kaante na mle ndani. Kwa kukaweka kale anapata kila kitu. Bora ungekuwa umemlipa tukamalizana. Sio umoja wa Afrika, no. Iwe nchi moja ila inaungana states. Kwa hiyo ina maana kwamba badala ya Tanzania kuwa nchi iwe jimbo. Ndani ya nini? Ndani ya ule muungano wa states za Afrika. Jamaa walivyojua tu.
Kwa sababu walikuwa wanajua kwamba hiyo ikifanikiwa wametoboa jamaa. Kwa nini? Sababu atakuwa na mtu mmoja ambaye anafanya maamuzi kwa ajili ya Afrika nzima, na kama atakuwa ni mtu sharp, wametoka. Wakamtafuta kwa namna yoyote, wakamuua. Kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 6 nasoma mstari wa 7. Wafalme wa Kwanza sura ya 6 mstari wa 7. Lakini vyote hivi ujue kabisa kwamba hiyo ni akili. Akili yote hiyo. Yaani mtu anawaza namna ya kukutawala ila bila kukuumiza kwa mwilini, anatumia akili. Akili tu. Na nyumba ilipokuwa ikijengwa, ikajengwa kwa mawe yaliyokwisha kuchongwa chimboni, wala nyundo wala shoka wala chombo cha chuma chochote, sauti yake haikusikiwa ilipokuwa ikijengwa nyumba. Kwa sababu wewe waza, sisi tunajenga hii kitu hapa, kelele yake unasikia yuko wima huko achomelea, mwingine anagonga gonga huko, sio anaweka nini. Hawa jamaa wanajenga hekalu, hamna sauti yoyote inayosikika ya kugonga pa pa pa. Wanafanyaje? Huyo ni Hiram, huyo anajenga huyo. Ambayo nataka kumuona Hiram, muangalie kwenye Nyakati wa Pili sura ya 2. Yaani ulimwengu uliwahi kuwa na watu wana akili bwana. Yaani jamaa anajenga, atumii nyundo wala kitu chochote cha chuma wala kugonga gonga, hagongi chochote. Yaani maana kama ni vitu vya kupachika, amevifanyaje? Mpaka ni vya kupachika tu, pa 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 pa, ukuta huo. Na ni mbao hizo, kumbuka. Samueli wa pili 2:11. Umefika eh? 2:11. Amen. Changamke kidogo. Ndipo Hiram mfalme wa Tiro akajibu kwa waraka aliyompelekea Suleimani, ni kwa sababu Bwana amewapenda watu wake, amekufanya uwe mfalme juu yao. Hiram akasema tena, na haimidiwe Bwana Mungu wa Israeli, aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye amempa mfalme Daudi mwana wa hekima, mwenye busara na akili, ili amjengee Bwana nyumba na nyumba kwa ufalme wake. Na sasa angalia sasa hapa anaongea hili. Na sasa nimemtuma mtu mstadi mwenye akili. Pigia mstari hilo neno, hiyo ndio inayosumbua sana. Yaani Hiram baba yangu, mwana wa mwanamke wa binti za Dani, na babaye alikuwa mtu wa Tiro, ajuaye sana kazi ya dhahabu. Angalia kazi anazozijua huyu jamaa mmoja Hiram. Unaweza kadhani labda yeye ni kiwanda. Ajuaye sana kazi za nini? Za dhahabu, ehe, na ya fedha, ehe, na ya shaba, ehe, na ya chuma, ehe, ya mawe, ehe, na ya mti, ehe, na ya urujuani, ehe, na ya samawi, ehe, na ya kitani safi, na ya nyekundu, ehe, tena mstadi wa kuchora machoro yoyote na wa kufikiri fikra yoyote. Yaani Biblia inakuchambulia ni chochote. Yaani ukiwaza tu kwamba mimi ningependa niwe na jengo ila sijui liweje, ila nilifurahie, ashachora. Kachora na amechora na anaweza kulijenga yeye. Na ukimwambia tu mambo ya finishing, kwa sababu unajua architecture unaposoma, wanaosoma architecture, akisoma anasoma either interior au exterior. Kukuta mtu anaweza vyote ngumu. Ukimkuta mtu amesomea website design, ni either anaweza akajenga cha ndani, ile front, ile back, Au anaweza kujenga presentation ya nje, yani kwamba animation ziwe hivi, rangi iwe hivi. Unakuta hawezi vyote. Lakini huyu bwana anaweza kuchora, anaweza kuchonga, anaweza kujenga, anaweza kudesign kazi yoyote utakayompa anaweza. Yaani mletee ramani anaweza kujenga. Mletee jengo anaweza kulimalizia. Mletee tu idea anaweza, na hata ukisema tu nataka idea wewe ataitoa. Kwa sababu gani? Ameambiwa tu na Sulemani kwamba nataka nijenge nyumba ya Bwana Mungu wangu aifurahie. Kamaliza. Kazi zingine niachie mimi. Lakini kinachoshangaza ni ujenzi wake ambao tumeusoma. Kwa nini hagongi? Yaani kwa nini? Kwa sababu hata mimi nikikwambia tu muulize tu Prosper na yeye anajenga jengo la mbao. Hilo hapo. Lina nyundo, lina misumeno na kelele ipo. Na ni kadogo vile. Utakajenga bale bila kugonga. Huram anaweza kujenga. Anafanyaje? Kapewa akili. Yaani kwamba yeye anajua namna ya kukata mbao, akizivalishana azihitaji utumie msumari. Na ni nyumba ambayo inabidi wakae watu wamwabudu Mungu. Lakini ameijenga kwa kuunganisha unganisha tu. Ina maana ukija kwenye site unaweza kadhani mafundi hawapo au ujenzi umesimama, ila wanaendelea. Kwa nini? Utasikia ka ka, hawana hicho. Ishashikana, ndio weka hapo. Dhahabu weka. Kamaliza, kakabidhi kazi. Maana yake ni nini? Ni kwamba hata wewe ni mzuri kwenye kitu fulani. Yaani hata wewe kama alivyo Hiram ana akili, kama Nuhu alivyopokea mahesabu, hata wewe kuna kitu unacho. Ulimwengu ulivyo hauendagi juu kuchukua mahesabu, unaenda chini. Kwa sababu na chini yapo mahesabu. Yapo. Kwa sababu we mwangalie mtu ana akili ya kuanzisha kitu mpaka dunia nzima ikakiimba. Instagram, WhatsApp, mpaka ukiamka asubuhi una bando unasikia kama una homa. Kabisa, unajisikia kama una homa yani, bando, kwa sababu unashangaa tu ile kabla ya kulala ulipita YouTube, ukapita baadaye Vodacom walivyo na upendo wakakutumia ile message, ndugu mteja, umetumia 75% ya bando lako. Wakati unatafakari umetiwa na usingizi bila kuzima data. Kwa hiyo usiku message zile tu watu wanachati na magrupu yako ya UVCCM zimekula kabando kote, asubuhi umefikia kikomo. Lakini unawaza nimefikia kikomo, nitaingiaje WhatsApp? Nitaingiaje Instagram? Nitaingiaje jamani? Yani mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mtu anakuambia tu upatikani, anamaanisha nini? Una bando, nimetuma message haijafika. Lakini huyu alikipata wapi hiki kitu? Alikichukua kutoka wapi? Nikwambie hivi, mitandao yote unayoiona inajaribu kutuleta pamoja ili tutawale vizuri. Yaani mitandao unayoiona hivi. Ndio maana bora tuitumie haraka kueneza Injili. Kwa sababu gani? Aliyeigundua sio kama anampenda Mungu. Eti kwamba nimegundua WhatsApp ili watu wanatumiana linki. We, za nini? Za mahubiri. Za mahubiri. Anasubiri siku moja tu. Ndio maana kipindi cha corona si uliona kila grupu linarusha hiyo kitu. Kuonesha kwamba idea ilikuwa ndio hiyo. Ukifungua kwenye magrupu, kafa fulani, fulani kafa, fulani kafa. Hey, jamani, rest in peace, rest in peace, rest in peace. Ukifungua Jamii Forum unakuta hicho hicho. Ukifungua Instagram, hey, jamani kafa, fulani kafa Zanzibar, fulani kafa, fulani kafa. Hey, jamani, tunaisha, tunaisha, tunaisha. Ndo lengo. Ndio maana usishangae kwa nini katuni za watoto wameongeza na mashoga watoto. Makatuni mashoga. Yaani mwanaume na mwanaume, na kwenye kurukaruka pale wanaonesha wameoana. Afu mtoto wako yuko pale anaangalia, anaangalia, angalia. Hey, unaangalia, anaangalia katuni. Wameoana.
Nani? James pamoja na John. Wamependeza. Ni nini? Ni akili ya kutokea kuzimu, namna ya kuharibu uzao uliopo. Akili. Lakini humu ndani kuna mtu ambaye anajisikia kwamba hivi, kwa mfano nikianza kutengeneza video za mafundisho za watoto sitapata wateja. Anaishia hapo. Anaishia hapo. Unajua, by the way sijai kuona mtu kama ametengeneza yani za hapa, nyingi ni za kizungu, mimi sijai kuona kama kuna za Kiafrika, sijai kuona. Mimi nafikiri yani akili yangu hii naye. Anaishia hapo. Lakini kumbe ni flashing idea kutoka kwa Mungu kwamba utakapotengeneza, wapo wazazi wengi nyumbani wanaumiza vichwa hivyo watoto wakiwa likizo waangalie nini. Kumbe ungewauzia. Ungeambia bwana, mi package yangu ni hapa, hii ina maandiko ya kukariri, afu baadaye ina nyimbo za Kiswahili, afu baadaye ina story za kwenye Biblia, nimejirekodi mimi mwenyewe nikiwa na watoto, nauza package hii hapa 10,000 tu. Na wewe 10,000, na wewe 10,000, na wewe 10,000, na wewe 10,000, wanapeleka CD nyumbani. Lakini akili yako inakwambiaje? Ambia hivi, sijai kuona mtu, si wewe. Sijai kuona mtu yeyote ametengeneza kitu cha hivi. Ni kwa nini? Kama Nuhu angesema hivi, sijai kuona mtu amejenga hii, nani angejenga? Nasubiri Nuhu ajenge, tukopi. Tunakusubiri wewe. Kila kinachokuja akilini mwako kuanzia leo, anza kukimesha kwenye dimension za kimungu moja kwa moja. Anza kuwaza tu kwamba what if ili wazo nimepewa na Bwana. Kwa sababu mawazo yote ambayo yanazaa vitu vyema, akili yako ilishafungwa kuyawaza. Unawaza tu, unafika mahali ukomo ambao sio ukomo wa kimungu umewekewa. Yaani kwamba uwaze mpaka sehemu fulani. Ukijaribu tu kupenya kidogo, kichwa kinauma siku hiyo, yani unawaza sasa jamani, yani kichwa kinaniuma, naomba dawa ya usingizi, unapewa. Ukilala ukiamka, mtupu yote yameondoka. Lakini hiyo bondage imevunjika kwa jina la Yesu. Sasa hivi utawaona watu sio kama tunavyowaona wengine. Utawaona watu sio kama wengine wanavyowaona. Wewe ukiwaona watu utaziona fursa moja kwa moja. Utamwona mtu alichovaa kwako ni fursa, anachotembelea ni fursa, kila kitu utakiona ni fursa wewe. Utaona watu wamekusanyika, utaona niwauzie nini? Kila ukiwaona tu utakuwa unaona fursa moja kwa moja. Ile ni fursa, ile ni fursa. Mpaka unasema hivi nianze na kipi sasa? Ndio maana watu wanaajiri watu sasa. Kwa nini? Nina idea nyingi siwezi kuzitimiza peke yangu. Wewe njoo unisaidie, nisaidie hili, saidie hili, nitakulipa. Utaanza kulipa watu. Utaanza kulipa watu. Utaanza kulipa watu. Unafikiri kama una supply vitumbua ofisi 7 zote utaenda wewe? Si watu wale watachelewa, watu wa 7, ofisi ya 7 watachelewa kufanyaje? Kununua. Kwa hiyo chai watachelewa kuinywa. Wewe unafanyaje? Naomba watu 7 kanisani. Na wasikwambie tu kwamba utukufu. No, hapa tuko kwenye kazi. Ukichelewa na kufaya na mshahara na kata. Nenda kanishtaki kwa mchungaji. Nini? Hii ni kazi. Atuajiri wapendwa wenzetu kwa nini? Lokole mwingi. Upendwa ule mpaka kwenye upendwa anakula mpaka hela zako. Unajua majeshi tuko pamoja. Pamoja nao. Pamoja. Unajua nilikuwa kwenye ibada, kwa hiyo nikachelewa, nikamtafakari Bwana mpaka saa 6, ndio maana sikutuma ripoti. We, inapofika muda wa kazi ni kazi tu. Kazi ni kazi na iheshimiwe. Sio tu kwamba unajua kwa sababu yeye ni shepherd, mimi ni MP, najua kabisa atanihurumia. Sitakuhurumia. Sitakuhurumia. Kwa nini? Ni kazi. Ikisha kuwa kazi, tuondoe ule uso mwingine. Tuseme ni kazi. Kufika saa ngapi? Saa 2 wote. Saa 2. Kutoka sasa, unajua pastor utukufu, tuko kazini. Jeshi majeshi pastor, nilikuwa nimekuja kuona hapa mara moja. No, hapa hatuko kanisani, tuko ofisini, ni kazi. Kwa hiyo kama ni kazi, Ujisikie ni kama uko Vodacom. Kila ambacho huwezi kukifanya kule usikifanye hapa. Na nina haki ya kukufukuza. Kwa nini? Nakulipa mshahara. Mabosi mnasikia? Mnanisikia mabosi? Mkianza kuwaajiri mashepherd na mapotential na mount training wa humu ndani, wawekee uso wa kazi. Nasema anipendi, akupendi. Kwa nini? Unafikiri yani mimi nikifika nimechelewa hata kama ni robo saa ananigombeza sana. Ndio. Na mimi nakuongezea. Kwa nini? Vitu vingine sio kulogwa, tabia tu. Ni tabia, ni mzembe vibaya, mzembe, yani ni mzembe hasa. Mpaka unaogopa kabisa huyu kwa kweli hapana, nakupenda, sitakuajiri, bora niwe nakupa 10,000 kila wiki, ila usije kwenye kazi yangu. Kwa nini? Anavyokaa, yani mikono alivyoweka, yani. Bahati nzuri mimi nimewahi kuitwa boss nikiwa naongoza waajiriwa 14 na nawalipa mishahara. Washirika wa kanisani wanaumiza vichwa sana. Yaani ukiamua kuwa bosi wao, bora watafute walevi 7 uwe bosi wao. Mlevi analewa mpaka saa 7 na anawahi kazini saa 2. Pombe imeisha saa ngapi? Hata yeye hajui, kwa sababu anajua kesho kazini. Ila mlokole aliyekesha kesho umeisha saa 9, tumemshukuru Bwana, kila mmoja kaondoka. Huyo saa 5, saa 7, saa 8 au na ibadani aje. Sema unajua yani usingizi ulikuwa mzito mpaka ibada ya Ijumaa sikuweza kuja. Yani nilikesha siku ya Alhamisi ya vijana. Kwa hiyo yani aise nilikuwa nimechoka siku nzima. Okay. Okay. Ndio maana watu walikuajiri baadaye ulivyokosa kazi hawakukuita tena. Kwa nini? Wanakufahamu. Yaani mimi hata leo mtu ambaye nimefanya naye kazi akanisumbua, mpaka leo tu namkumbuka kwamba fulani hapana, na siwezi kumrecommend mahali. Yaani kama huyo mtu ambaye nampelekea na mheshimu, tunaheshimiana, siwezi kumtaja kwake. Ambia una binti yeyote ambaye anaweza nikampa kazi labda? Ambia afu jamaa anakuja akilini. Sema sina. Sina. Nitakutafutia ila kwa sasa hivi sina. Ila ninao, lakini nawaza alivyoniumiza kichwa huyu mtu nikimpelekea kwake na namjua huyu sio mvumilivu. Kwa hiyo uanze discipline mwenyewe ya kujifuatilia, alafu baadaye kila atakayekaa chini yako aje na msumeno ule ule. Kama kitu kimepotea alipe. Kitu kimepungua ajazilizie bila hatujaanza hata kuongea. Unajua maandiko yanasema hamna cha maandiko hapa. Hapa hamna cha maandiko. Ulikuwa mzembe umetengeneza hasara na kata kwako. Tukienda hivyo, tunaenda mbona? Matajiri wote wa Tanzania ni Waislamu. Si mpaka wangapi? Alikuwepo mengi pale katikati. Akafa, akalala. Baadaye wamepangana wenyewe tu. Kwa nini? Si discipline? Ni discipline tu. Discipline. Discipline tu. Mimi nakwambia hata mtu akiamua kuinuka hapa, kitakachomshusha chini cha kwanza ni nini? Nidhamu tu. Yaani nidhamu ndio itakayomshusha. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho anakipata baadaye anakipoteza kwa sababu ya nidhamu tu. Nidhamu tu. Aidha nidhamu ya muda, nidhamu ya kutunza alivyovipata, nidhamu ya kuongea na watu, nidhamu namna, yani hata wateja wenyewe. Anaweza akaamka asubuhi tu alikuwa na supply mahali, anasema hivi si leo hapo sijui. Au leo ni kama hawapo vile. Unajua hali ya hewa hii hawezi kunywa chai bwana. Taenda kesho. Kishafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu siku ambayo wanategemea utakuja alafu ujaja, siku hiyo walitafuta mwingine. Walipofika mkakutana mko wawili, na mwenzako ana kauli nzuri kuliko wewe.
Ndio ulivyopoteza sasa. Tunarogwa sana, hamna aliyekuroga. Yaani unajua yani mashetani ya ukoo yamenishikilia. No. No, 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 no. Yaani unamuonea babu wa ukoo. Hata hahusiki. Hapo ni wewe tu na kuchelewa kuamka. Hapo ni wewe tu. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Simama tuombe. Hatujifunzi ujasiriamali. Tunajifunza akili ya Mungu. Ila akili ya Mungu ndio hiyo sasa. Kwa nini? Kwa sababu kile ambacho unacho kuna watu wanakihitaji. Na kila aliyeitwa mkuu kwenye Biblia alileta solution ya tatizo lililowashinda wengine. Watu wamekaa utumwani, hawajui namna ya kutoka mpaka Musa alipokuja kuwatoa. Kwa hiyo Musa amekuwa kiongozi wao kwa sababu ameleta solution kubwa kuliko wao. Yaangalie matatizo yote kwa akili ya kimungu, utaziona fursa katikati yake. Yaangalie matatizo afu ione ni sauti ya Mungu kwamba nabidi niyatatue matatizo haya. Hata uchungaji ni fursa. Kwa sababu gani? Si watu wamelogwa. Sasa kama wamelogwa, apatikane mtu wa kupiga uchawi. Alafu watu wamekuja kwake. Tayari. Unazijua shida za mtaani kwenu? Eh? Mtaani kwenu. Shida zote zilizopo za kiroho na za kimwili ndo ambazo zitakupa jina wewe. Hizo ndo zitakufanya uwe tofauti na uwe sharp kuliko wengine. Kila ukija hapa kanisani, yaone matatizo na upungufu wa kanisa hili kama fursa kwako. Waone watu ambao waombewi, wewe ndo wa kuwaombea. Na ukiwaombea, jenga nao connection. Hao ni wateja pia. Kama naeleweka. Unanielewa lakini? Uliyemwombea akapona, ni rahisi kumuuzia kitu. Kwa nini? Anakuamini. Ambia jamani, baadaye nina hiki, mimi nafanya biashara hii na hiyo, unafanya biashara gani? Ili niombee pia. Ambia bwana unafanya biashara fulani, ila bandika mkono kwa jina la Yesu upate wateja. Na kama unaelewa, ambia nakuungisha kidogo. Ndivyo tunavyoenda. Ukiona roho mbaya kumuungisha mwenzako, jua ni mbegu, hata wewe hatutakuungisha. Yaani usiponunua cha mtu afu unategemea vya kwako vyote ndio vinunuliwe, Mungu hatendi kazi hivyo. Nunua vya wenzako alafu na vya kwako vinanunuliwa. Usizuie kwa wenzako ili na wao wasizuie kwako. Ukifanya hivyo ni akili ya Mungu pia. Yaani kwamba sikihitaji, lakini kwa sababu tu ni mwenzangu na anainuka, wacha tu ni msapoti. Mengine ni kusapoti tu. Ni kama ambavyo unaona kwamba yeye nimekutana na mama amebeba mtoto na anauza ndizi. Hata kama una mnazo, una hela tu imebaki hapo 500, chukua hii hapa nipe ndizi mbili hizo. Taenda tu kumpa mtu mwingine. Huo ndo moyo wa Mungu.